Ufunuo wa Yohana sura ya 21 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zilikwisha kupita, wala hapana bahari tena. Hapa ndipo tumaini letu lipo, baada ya matatizo yote haya na kila aina ya adha katika hii dunia. Biblia inatuambia yote yatapita, kisha utakuja ule mji mpya ambao tutakaa hapo na kustarehe na Bwana Yesu. Tabu za dunia, misukosuko, mihangaiko, shida zote zitakoma. Kwa hiyo hili ndio tumaini letu.
Habari zenu watumishi?
Ah, salama.
Salama, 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 salama.
Ndio.
Karibu.
Karibu, karibu sana, karibu.
Asante. Asante, asante. Watumishi, nimekuja baada ya kusikia habari zenu mtaani huko, nikaona bora nije, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na duka langu bwana, lakini sasa kule kwenye duka langu kuna mauzauza fulani ambao nua yanatokea sielewi. Nua nikiuza pale dukani mpaka nikifanya hivi wakati wa mahesabu jioni, wa kufunga mahesabu, nikiangalia hela hakuna kabisa. Kwa hiyo nua nashindwa kwamba zile hela zinapotea potea kwa mfumo gani. Kwa hiyo ikanibidi mpaka niende kwa msisi kutafuta waganga taraa waje watibu ile tatizo, lakini ile tatizo bado lipo. Mpaka ndipo nimeamua sasa nifunge duka nirudi nyumbani kwetu Mombasa. Lakini ni kwa sababu nikapata habari zenu, nikaona bora nije mnisaidie watumishi.
Ipo Mungu wetu ana uwezo sana. Mungu wetu ana nguvu mno. Tuna uwezo wa kufanya maombi juu ya duka lako na maisha yako kwa ujumla, kila kitu kikawa kizuri.
Twendeni watumishi huko nyumbani.
Hapana, hapana, tutafanya maombi tu hapa. Mungu wetu, uzuri wa Mungu wetu yupo mahali popote. Mungu wetu anapatikana mahali popote. Tutaomba hapa na wewe nyumbani utakwenda utastaajabu yale utakayoyaona.
Mimi naona bora twende mtumishi.
Mungu wetu ana nguvu, ana uwezo sana, na amesema hakuna uchawi juu ya Israeli. Na sisi tunaomwamini Mungu hatuwezi kurogwa wala kufanyiwa chochote. Tunaweza tukaomba hapa na popote pale Mungu wetu anafanya kazi. Tutaomba hapa kwa imani. Imani yako, imani. Imani ndio kitu cha msingi. Weka imani, tufanye maombi. Nenda kaendelee na biashara zako. Kila kitu kitakuwa kiko vizuri kabisa.
Sawa watumishi, nimeelewa.
Basi tusimame. Tuombe. Tunasema asante.
Ndio bwana Kiangio.
Ndio bwana Gambo.
Mwaka unaoneje? Umekuwa mgumu sana kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi safari hii kumekuwa na hali mbaya. Mimi kulingana na kilimo changu anatumiaga moto. Lakini safari hii mvua imenyesha, imekuwa nyingi sana, nimeshindwa kuchoma. Kwa hiyo bwana, sina mashamba yote yule safari hii. Lazima nikubali.
Da.
Kitu moja chwa. Eka mbili tatu wanakuwa nimepata. Lakini safari hii hakuna kabisa.
Hata si pia wawindaji umetupa wakati mgumu sana. Nakumbuka hata mlima Sagama huu uliungua moto.
Ndio.
Hata si wawindaji pia tulipata nili wanyama kwa kuto kutumia nguvu nyingi, kama digidigi wanashuka mpaka huko uraiani, swala, kuna ndezi, kuna mafungo. Ina maana pia hilo pia ni urahisi kutoka kwetu sisi. Kutokana na nyinyi mnapochoma wanyama wanashuka, wakishuka huku sisi tunapata kitoweo. Yaani mwaka huu ni mgumu kwa wote. Mwaka huu mgumu sana.
Kweli.
Sana. Tena sana.
Labda niwaulize swali. Mmeshawahi kujiuliza madhara ya kuchoma moto, yale ya muda mfupi na hata ya muda mrefu? Ni wanyama kiasi gani mnawachoma na kuwateketeza na kuharibu makazi na hata chakula chao? Ni mimea kiasi gani pia mnaiteketeza na kuitoa kwenye uso wa dunia? Mimea na wanyama ambao Mungu aliwaumba kwa mikono yake. Labda nikuulize swali mzee wangu, maana kidogo wewe ni mtu mzima, umri umeenda kidogo. Hapo zamani mvua ndivyo zilivyokuwa zinanyesha hivi?
Hapana, mvua zimepungua.
Na je, hii mito inayokauka mara kwa mara ndivyo ilivyokuwa awali?
Kwa mfano Maharai pale kulikuwa na mvua nyingi sana, kulikuwa na ile mito inapitisha maji kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi ukipita pale Maharai maji yamepungua.
Acheni kuchoma moto, tuyatunze mazingira yetu.
Bwana Kiangio,
Naam.
Huyu bwana katoa elimu moja nzuri sana huyu bwana. Katoa elimu nzuri sana na mimi sasa hivi ameniingia kichwani. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana Kiangio. Kuanzia leo kilimo cha moto mimi basi. Bwana Kiangio.
Naam.
Huyu bwana ni nani huyu?
Ni mtumishi tu kafikia hapo chini kwa bwana Gerard.
Lakini elimu yake bwana imeniingia kichwani sana. Imenikaa sana kichwani.
Mzee Gamba. Hodi huku.
Karibu bwana. Karibu.
Aya.
Oh bwana Kiangio.
Oh.
Karibu sana bwana.
Aya, asante. Vipi hali?
Halo salama.
Aya. Na vipi hali mzee wangu?
Sawa. Haya, habari za nyumbani?
Hapa shukuru Mungu.
Sawa.
Jana nilikuja jioni, nilikuja kukuulizia nikaambiwa umechomoka kwenye masuala yako ya matembezi. Ni kuhusu ile mada ulioniagiza. Nimeenda kuulizia ile mahindi kule kwa Gunda, bei ni shilingi 7,000. Kwa mtandao wa gereza bei ni hiyo shilingi 7,000. Hasa kama wewe una hiari kama weke ndani ya bongo na wadudu au upeleke ukapate hasara, kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Ndio maana kuona nikudamkia asubuhi asubuhi nije kukupa hizi taarifa kabla ya kwenda shamba.
Sawa, nimekuelewa.
Vipi mzee wangu, mbona matope?
Halo. Hivi tena natoka kuamka. Unavyoona natoka kuamka hivi.
Ndio nakushangaa hivi na matope.
Hii ni dunia bwana.
Gavana. Afu wewe unafunikia majani. Wewe. Kesho unarudia. Mchana umenijibu jeuri sana. Duka lenyewe lina kitu lakini jeuri. Wewe mzee, wewe. Haya. Kazana kazana, jitahidini, jitahidini. Gamba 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 gamba. Unafunika majani. Kesho tutarudi shambani hili hili. Nitakuwa hapa pamoja na wewe. Haya, jitahidi tuitoe juu kwenye miembe huko. Kazana kazana. Gamba sikuachi kesho. Gamba sikuachi. Gamba kazana, usishangae. Ala. Mimi ndio mishale mingi. Gamba. Gamba kwa ulimaji unaruka majani. Kesho hapa utarudi. Kesho tuko pamoja. Haya kazana, jitahidini, jitahidini, jitahidini. Gamba gamba gamba. Kwa ulimaji huu kesho tutakuwepo pamoja hapa.
Hii ndio dunia bwana.
Basi mzee wangu ndo kama hivyo bwana, ndio maana nikaona kwa damkia asubuhi asubuhi nje kupa taarifa kutokana na tunajua tena mazingira yetu ya kijijini. Inaweza ukatoka asubuhi asubuhi kwenda shamba. Basi baadaye.
Sasa bwana mtumishi, nimekuja bwana. Nashukuru Mungu toka pale mliponifanyia maombi mpaka muda huu biashara yangu bwana inaniendea vizuri, tena vizuri kabisa. Nauza vizuri tu, hakuna hela inayopotea. Yaani kwa sasa hivi nauza mara 10 ya pale. Kwa hiyo ndugu mtumishi, nimekuja kwako kutoa shukurani bwana. Kiasi kidogo hapa. Ndio bwana mtumishi, nimekuja kutoa shukurani kidogo.
Shilingi ngapi hiyo?
Hii sio pesa nyingi sana. Hii ni 100,000 tu.
Sawa. Sawa.
Nisikilize kidogo. Nisikilize kidogo. Nataka nikupe maelekezo ya hii sadaka yako.
Ndio.
Kwanza kabisa nakushukuru na wewe kwa kuwa na moyo wa shukrani.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ni wachache sana wanapotendewa mambo makuu na Mwenyezi Mungu kurudi na kushukuru. Lakini kuna maelezo machache nikupe juu ya hii shukrani yako. Rudi ulikotoka kwenye jamii yako.
Kawaangalia yatima, wajane, wasiojiweza, nenda kawapatie hiyo fedha yote. Wapatie kwa kadri hiyo pesa yote mpaka iishe. Na siku yoyote utakapojisikia kufanya hivyo, fanya hivyo nawe utabarikiwa sana.
Amen. Ndugu mtumishi, nimekusikia na nimekuelewa, nimelipokea hilo, naenda kufanya hivyo.
Enenda kwa amani.
Asante mtumishi. Haya, na shukrani kwa nini?
Sawa sawa.
Bwana Nemike. Yaani unaacha laki. Laki. Nemike laki. Ah! Laki kabisa. I see. Wenzako town huko wanajenga majumba ya kifahari, wanunua magari mazuri. Yaani I see. Sijui tumefanya nini? Sijui umefanya nini mtumishi?
Ya kufaa nini kuipata hii 100,000 na mali zote pengine za dunia hii alafu ukaukosa ufalme wa mbinguni?
Hata kama bwana, mimi najua mambo yako yale umeacha. Umezingua. Bwana Nemike?
Naam.
Sasa wewe unasema hujui mti wa mchungwa unachukua unapitia michakato gani hadi kuja kupata machungwa?
Hapana.
Aije sawa. Sasa leo nataka upate somo ndugu yangu. Sasa unaona hii bustani? Hii bustani ni kitalu cha mlimao. Sasa hii milimao hii inakaa hapa kwenye kitalu miaka miwili. Baada ya miaka miwili kuisha, tunauchukua huu mlimao tunaupeleka shamba kupanda. Tunapanda pale shamba, unakaa napo shamba pale ndani ya miaka miwili. Baada ya miaka miwili pale unakuwa bado ni mlimao, tunauunga. Sasa pale tunapounga pale tunautoa katika mlimao kupeleka katika mchungwa. Umeona? Unapokuwa mchungwa pale napo tunasubiri ndani ya miaka miwili mpaka mitatu. Sasa pale tutaona matokeo, unaanza kuzaa na yeye ndo inakuwa ndio machungwa.
Kumbe ni mchakato mrefu sana.
Mchakato mrefu ndio.
Naiona miaka 6 7 hivi.
Hivyo yani 6 mpaka 7.
Gerard. Gerard.
Tunakula machungwa tu.
Gerard. Gerard.
Naam.
Aha, kumbe mko poteni. Ngoja nije huko. Habari za leo.
Salama mzee, kwema?
Kwema.
Habari yako mzee?
Salama jirani.
Karibu sana.
Asante bwana.
Karibu.
Kwanza nimekuja na shida na mtumishi.
Na mtumishi?
Na
Okay, sawa. Nemike.
Naam.
Njoo mara moja.
Habari za leo.
Salama, shikamoo.
Marhaba mtumishi. Mzima wewe?
Nashukuru Mungu sana.
Mtumishi?
Naam.
Nimekuja na shida. Usiku wa kuamkia leo nimeamka nikiwa na matope miguuni. Lakini nikakumbuka kuna njozi nimeiota usiku wakati nimelala. Nalimishwa na nani mishale mingi. Huyo mishale mingi anakaa milimani. Anasema mimi nimefunikia majani. Ameniahidi usiku wa leo tena atanichukua kunipeleka kule kwa sababu mimi nafunikia. Kwa kweli ulimaji wangu mimi ni wa shoti, mimi nimezoea kulimia moto. Na kama nimezoea kulimia moto, kwa kweli ulimaji wangu lazima nikiri kwa nafunikia sana. Mishale mingi ni mtu mmoja mbaya sana. Mimi wakija wateja kutoka Shinyanga, Tabora, Mwanza nampelekea, lakini bado ananichukua usiku na kunipeleka kunilimisha. Mishale mingi mimi kwa kweli inafikirisha sana.